Leo nadhani kama neno ya kwanza ni kuongera wachezaji wangu kufatana na nombre si jumla si mnaita mu Kiswahili, kufatana na wachezaji wenyewe walipaswa kucheza match hii wanakosekana wachezaji saba. Wachezaji saba wanagonjwa hii mnaita malaria. Sijui namna gani watu saba wanaweza gonjwa malaria, eh? Wanagonjwa malaria uwanjani, nachezesha watoto wa under 20 wane na tunashinda. Nadhani kama mkiangalia mafasi tunapata ya kawaida ya mbele ya goli. Huyu nasikia huko kocha anasema kama kipindi ya pili hatukwenda. Kaseke yeye moya na goalkeeper anashinda mpira. Jafari yeye moya na goalkeeper anashinda mpira. Ile utaita yeye. Inafaa kuvaa saa moja hii manani mnaita hii. Ni right. Unaweza kuona vizuri. Unasikia? Donc wachezaji wangu nafurahi na gisi walicheza match hayo, wanawina na wengi walikosa match hayo. Iko vizuri. Lazima naweza kuzungumzia ni kufatana na discipline, organisation, discipline tactique. Kuna iko haiwezi mpira hawezi cheza hivi. Mpira mimi nawaza sasa hawezi chezeka hivi. Unasikia? Discipline tactique tunakuta mchezaji huku huku wanaenda, huyu anaenda, nani atarudi? Ile iko problem kubwa. Mechi ya leo ni vile hakukuwa discipline tactique ya kusoma mpira vizuri, anticipation hakuna. Ile iko tatizo. Tunawina kwa sababu kama nadhani tulikuwa na fasi mingi ya kuingiza magoli, tunaingiza moja, tunawina ila mpira hauwezi wina bila kucheza na discipline. Unasikia? Tunacheza tu hivi. Mamechi mingi naona hapa sio Yanga, mamechi mingi ya matimu mingi wanacheza cheza mpira, mnafurahi, sio mpira.
Simba amekuwa bingwa, pengine unazungumziaje pia?
Simba walimpa bingwa jana. Ya, waliwapa bingwa ubingwa jana. Nasumulizia je? Nasumulizia kuona kama mie maisha yangu nalicheza mpira wenyewe kuna sheria. Ili sio ubingwa. Sio ubingwa. Mimi nakaa na watu wa Simba fasi nakaa. Wa boss, eh? Watu wa pesa mingi. Na wananiambia kweli tunaona kama mpira wetu bwana, hata kama sisi tunapenda Simba, tunaona kama sio hivi. Tunapata kikombe ukiangalia sheria kabisa, mwaka huu hatungepata kikombe. Wa boss wa pesa mingi sana wa Simba wananiambia hivi.
Ya vipi kuhusiana na Ibrahim Ajib, naye alikuwa na maandalizi kwa Ibrahim Ajib pia kwenda TP Mazembe, ndio maana leo
Nani? Ajib ya. Ajib ataenda TP Mazembe. Ya. Ataenda TP Mazembe, walinisimulia na mie tokea wiki tatu juu ya Ajib. Hapa si mlikuwa naandika nyi wote Ajib Simba hivi na hivi.
Kwa sasa Ajib, wewe TP Mazembe unaifahamu vizuri na unazungumzia nafasi yake Ajib TP Mazembe unaionaje?
Ajib ni mchezaji mzuri. TP Mazembe inafaa kutumika nguvu sana. TP Mazembe ukalala hawezi cheza. Akatumika vizuri atacheza juu Ajib na akili ya mpira. Anaenda kutimu kubwa, bo ayaenda akaenda. Nadhani kama itakuwa vizuri kwake sababu anajua kama kule haiko yenjo star. Unasikia? Hapa anacheza, nyi wote mnamwandikia kila siku Ajib, Ajib. Kule hakutakuwa hata gazeti moja itamwandika siku hii moja, hakuna. Hakuna. Ataona kama sio Ajib yeye peke yake, kuna wa star wengi. Na pale sasa akakuwa vile atapandisha naye niveau ya mchezo wake. Na akapandisha niveau ya mchezo wake, Ajib atakuwa mzuri.
kuondoka kwa Ajib Yanga inafaidikaje?
Kwa kuondoka Ajib, kutakuwa Ajib mwingine. Ajib akaondoka. Basi Yanga inakufa, Yanga itaendelea.
Coach, asante.
Haya, asante sana. Makambo sio striker duniani mwenyewe anashinda wa striker wote. Unasikia? Wakaniuliza sasa utakuwaje? Mimi nasema yeye atakuya, atakuwa mzuri saa nyingine kushindia Makambo.
Na ukasema kwamba usajili wako kabla hujaondoka kwenda ile tarehe 28
Mimi naondoka 28 usiku saa 8 usiku niko Ulaya.
na kwamba utatangaza kikosi chote cha watu wapya ambao utakuwa umeshasajili tayari.
Wote watatangaziwa tarehe 28 mbele ya mimi kuondoka.
Kwa hiyo hiyo unamaanisha tayari ulishamaliza kuandaa, ila kinachobaki ni kumalizia nao kuna
Wachezaji saba walisha kama mnasema walishaleta no kusania no walishaleta hii accord, walishaitika, unasikia, walisha kukubali wote, walishakubali, inabakia tu kusainya na ile sio problem.
okay. Na ni wa nje au ni wa hapa ndani?
Kuna sita wa nje, Hapa kuna wawili wa ndani.
Kwa hiyo 8 jumla.
8 walishaitika, walishaleta ile wanaita accord.
Okay.
Na wangapi labda utawaacha kocha?
Wangapi?
Utawaacha, utasitisha mikataba.
Wenyewe watabakia.
Utawaacha, wataondoka.
Wewe utaondoka. Bo, kuna bakia mechi moja ya Azam.
Wangapi?
Wakati mechi ya Azam itamalizika hapa, mniulize wangapi watabaki.
Kuna vijana ambao utawapandisha?
Eh?
Kuna vijana ambao utawapandisha?
Vijana wale wa kupandisha hakuna, ni hawa hao yuko wanacheza Cleophas, Maka, Gustavo, wale wa vijana wale wataendelea tu na timu, haiko sasa tuwapandisha, wataendelea. Wale wanafanya mazoezi kila siku na timu, hao wote wanacheza leo. Wanakuwa na sie kila mara. Kila mara wanafanya mazoezi na timu, kama wacheze wanaenda wacheza kule kunani hapo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.